Karibu sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kimekuwa na muendelezo wa vipindi mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kilimo, na umekuwa ukifuatilia vipindi vilivyotoka hivi karibuni kuhusiana na taasisi ya TARI ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, namna ambavyo wameendelea na uzalishaji wa mbegu bora za kuzaa zao la chikichi kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya mawese. Hii leo tuko katika wilaya hii ya Kaliua hapa mkoani Tabora. TARI katika eneo hili wanafanya nini katika juhudi hizi za serikali za kuhakikisha kwamba sasa mafuta ya mawese yanapatikana kwa wingi hapa nchini? Langu jina ni Jacqueline Slem na nitazungumza hapa na mkurugenzi wa TARI hapa Tumbi. Nyuma yangu ni shamba hili maalum kabisa kwa ajili ya uchavushaji, zoezi ambalo linaendeshwa na TARI hapa Tumbi. Lakini tunaye hapa mkurugenzi wa TARI katika eneo hili, atatuambia mambo gani wanayafanya, lakini mikakati yao ikoje na wananchi wataraji nini kutoka kwao. Mkurugenzi, kwanza poleni na hongereni kwa kazi hizi nyingi ambazo mmekuwa mkizifanya hapa Tabora.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Tuanze tu moja kwa moja, tunaona shamba namna ambavyo mnachavusha na vitu kama hivi, lakini mimi nataka kufahamu kabla tujaingia shambani hapa, mikakati yenu kama TARI mkoa huu wa Tabora ni nini?
Tunaelewa kabisa kwamba kwa nchi yetu kuna uhaba wa mafuta na tunaelewa mikakati thabiti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake ikihusisha Waziri Mkuu, Waziri wa Kilimo na Naibu Waziri wa Kilimo, lakini pia na malengo ya taasisi yetu ya TARI ikiongozwa na mkurugenzi mkuu kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba uhaba wa mafuta nchini unaondoka. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa ambalo taasisi yetu inalo. Sasa tunaondoaje uhaba wa mafuta? Pia ni kupitia uzalishaji wa miche bora ya michikichi aina ya Tenera. Kwa hiyo tumeanza hii kazi tangu Novemba mwaka uliopita, na sasa tumeanza kazi ya kuvuna mikungu. Tuna malengo makubwa kwamba kwa mwaka huu walau na sisi tuchangie kiasi cha mbegu milioni 2 kwenye mzunguko wa thamani kwa Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba kwa kweli piga ua garagaza, mvua imenyesha au jua limewaka, lakini mbegu milioni 2 zipatikane.
Mkurugenzi, mvua inyeshe jua liwake, milioni 2
Jua liwake. Lazima kwa huu mwaka wa kiserikali lazima tuhakikishe tumepanga.
wa mwezi wa sita sasa hapo milioni 2
Na maana mwezi wa 6 utakapofika milioni 2 tutakuwa tayari, hiyo itakuwa imeshaenda itakuwa imewafikia wakulima.
wakulima. Mko wapi sasa hivi?
Sasa hivi tuko hapa Kaliua ambapo tuna mashamba ambayo tumechukua kwa wananchi kwa ajili ya kufanya swala zima la uchavushaji.
Na nataka kufahamu mliko kwenye hizo milioni 2, kwa sababu ukisema tu milioni 2 mwezi wa sita, manake kuna sehemu mmefika, labda mmeshafikia hatua gani?
Ni kweli kwamba kama nilivyosema awali tulianza shughuli ya uchavushaji Novemba na sasa tayari tunazo mbegu 300,000 na uvunaji pamoja na uchavushaji ni mazoezi ambayo ni endelevu. Na kwa hiyo sisi target yetu ni kwamba mpaka mwezi wa 6 mbegu milioni 2 tuwe nayo.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, ni mkurugenzi wa TARI hapa Tumbi amejaribu kuelezea mikakati ya TARI katika mkoa huu wa Tabora, lakini mkurugenzi, nataka kufahamu hili ni shamba pekee ama ni shamba mojawapo ama ni nini? Kwa sababu tufahamu milioni 2 haiwezi kuja tu hivi hivi.
Kwanza hizi shughuli za uchavushaji tunazifanya katika maeneo mbalimbali.
Naweza tukaingia sasa kwenye shamba
Kwanza kuna hii wilaya ya Kaliua, lakini vile vile tuna kazi kama hii ambayo iko Tanganyika, mkoa ule wa Katavi kubwa.
Shamba kama hili sasa.
Hapa tu Kaliua tuna mashamba 8 kama haya ambayo shughuli hizi zinaendelea, na tunaendelea kupunguza mengine kadri tunavyoona wapi tunapata miti mizuri na iliyo bora zaidi.
Nataka kufahamu katika idadi hiyo ya mashamba nyinyi mlionayo, mnaweza kwenye masuala mazima ya uchavushaji mnaweza mkazalisha kiasi gani labda kwa kipindi gani?
Kitu cha kwanza, kwa mfano tukizungumza hii Kaliua peke yake, kwa wakati huu tumeshachavusha maua 510. Na katika hii 510 tunaweza tukahakikisha kwamba tukishaotesha zile mbegu zikioteshwa, aidha ni kupitia halmashauri au ni kupitia sisi, hatukosi mbegu zinazokwenda kwenye 750,000. Lakini hizi miche bora hizo zinaweza kutosha kupandwa kwenye mashamba yasiyopungua ekari 12,000. Na utaona kwamba nilikwambia kwamba hizi ni mbegu bora na itakuwa ni miche bora aina ya Tenera ambayo uzalishaji wake wa mafuta ni mkubwa. Ukiangalia wakulima wetu walikuwa wanapata kwenye hekta moja tani 1.6, lakini hizi za kwetu zinakwenda mpaka tani 4.5 na kuendelea. Sasa hebu ona hapo tumeleta mafanikio kwa muda huo mfupi. Lakini mambo kama haya yako tena kule Tanganyika, tunapata nyingine kama hizi. Na bado sasa hivi ndo kipindi ambacho maua yanakuja kwa wingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuanzia hiki kipindi hiki kinachokwenda Novemba, Disemba, tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana kwa manufaa ya mama Tanzania.
Nataka kujua mashamba haya ambayo nyinyi mnatumia kwa ajili ya uchavushaji ni mashamba ambayo pengine yako chini ya taasisi yenu ama ni ya wananchi ama imekuwaje hapo?
Kwanza katika eneo letu sisi tuna eneo la miti mama ambalo linakwenda kwenye ekari 5. Ekari 5 kwenye shule ya uchavushaji ni ndogo sana. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunakwenda kwa wakulima, tunawaeleza nia ya dhati ya serikali ya awamu ya 6. Mkulima anatuelewa, anatupa shamba lake, tunafanyia kazi za uchavushaji. Lakini yule mkulima hatoki hivyo hivyo, kuna pasenti kidogo ambayo anapewa kwa ajili angalau ya kurudisha gharama zake. Lakini vile vile tunawawekea uhakika kwamba wao ndio wa kwanza kunufaika kupata ile miche bora ya michikichi. Na ndio hiyo ndio kanuni tunayokwenda nayo kwa mkoa huu wa wilaya hii ya Kaliua, lakini vile vile kule Katavi. Na tumejipanga kuendelea kwenda zaidi. Sasa hivi tunakwenda kuanzisha kazi hii kwenye wilaya ya Nsimbo, iko huko huko Katavi, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu na kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanafikiwa.
Mkurugenzi, umeelezea vizuri. Mimi nataka kujua watu tunaweza tukasogea hapa. Hii ni uchavushaji, si ndio maana yake?
Ni kweli.
Nataka kujua zoezi zima la uchavushaji katika maeneo yote ambayo nyinyi mmepita mpaka sasa. Changamoto mnazoziona huko ni nini?
Ni kweli hakuna kazi ambayo haina changamoto. Lakini kwa sisi watafiti tunapokutana na changamoto tunageuza kuwa fursa. Kwa mfano, yapo maeneo mengine ambayo unakuta kuna sintofahamu kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo mmefanya kazi yenu kama hii, wafugaji wanapitisha ng'ombe, mara nyingine wanachoma moto. Nikichukulia kwa mfano tukio la hivi karibuni kule Katavi, kule Ikola, kule Tanganyika. Ilipo shamba letu ambalo lilichomwa moto na tulipoteza mikungu karibia 7. Ile kwa kweli ni uharibifu ambao ni mkubwa unafanyika. Lakini sisi kwetu nilivyokuambia ni kwamba hizo kwetu sisi ni fursa ambazo tumeweza kuzimaliza kwa kuzungumza vizuri na serikali ya vijiji, serikali ya mtaa na wilaya, kuhakikisha kwamba wanalifanyia kazi na uharibifu wa uchomaji wa moto utapungua au utatokomezwa. Lakini vile vile wafugaji tunawapa shule, tunawaeleza madhumuni hasa ya kazi hii ni nini na watanufaika vipi endapo kutakuwa na mafuta ya kutosha hapa nchini kwa manufaa ya afya zao na familia zao na Watanzania kwa ujumla. Mara nyingine wakulima walikuwa hawaamini malengo makubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa unakuta ukiwaambia bwana, tumeona miti hii, unaonaje ukiipa taasisi ifanyie kazi kwa manufaa ya Tanzania, kulikuwa na ugumu kidogo. Lakini kadri siku zinavyokwenda wale wakulima wanaelewa. Na sasa hivi tunapita kidogo kwa unafuu kwenye maeneo kama hayo.
Changamoto kwenye uchevushaji kwa ujumla hapa kwenye hili zoezi tu ile ambalo mnalifanya, changamoto ni zipi?
Changamoto ya kwanza ni chavua. Itambulike kwamba chavua inatoka kwa miti ambayo tunaita dume, pisifera. Na ile miti huwa ni michache, ni nadra sana kuipata. Kwa mfano kama nilivyojaribu kueleza watafiti wengine, kwenye kazi yetu tuliyoifanya awali tumepata miti 27 pekee kwa mkoa huu wa Tabora, hiyo dume.
Dume hiyo mkoa mzima.
Kwa hiyo kwa mkoa mzima. Kwa hiyo nini kinachofanyika? Ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya kila juhudi, kila ua linalopatikana tunahakikisha kwamba tumeweza kulitumia kwa ajili ya kukusanya hizi chavua. Lakini vile vile unapokuwa umefanya uchavushaji wako kama hapa, ni lazima uje mara kwa mara, uje ukatazame, je, kuna maua mapya ambayo yametokea, ili urudie kuweka chavua. Kwa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa iwe ni endelevu. Kwa hiyo ni lazima ukichavusha sasa hivi unakwenda siku 3 unakuja unatembelea kuona maendeleo ya uchavushaji yakoje.
Daktari, nataka kufahamu kwa nini hii ya kuchevushia hiyo dume ni adimu kiasi hicho kitaalamu? Kwa nini unadhani? Naweza tukaenda kuangalia na miti mingine.
Kitu cha kwanza, ile miti dume kuweza kufanya matunda kuwepo ni nadra sana. Kwa hiyo hata unapoupata wenyewe kutengeneza mkungu ambao mtakwenda kupata miti dume mingi ni mgumu kidogo. Na sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti kuona, je, tukichukua hii miti mama tukachavusha na pisifera zaidi, je, tunaweza tukapata miti dume? Lakini vile vile tumejipanga sasa kufanya molecular study ili tuweze kuchukua zile kuchukua gene Ya kwenye ile miti mama ile ya pisifera. Tuone jinsi gani tutafanya kiurahisi tuweze kuhakikisha kwamba tunapata miti mingi ya aina ya dume. Na hii itaendana sambamba na kazi ya kufanya kitu wanakiita DNA fingerprinting. Kuangalia je, kuna jini gani ambazo ipo kwenye hizi miche ambazo sasa hivi tunazitengeneza. Tuna uhakika kwamba ni tenera. Lakini tunapofanya ile inatusaidia kuhakikisha kwamba hiki kitu tunachokifanya kwanza ni sahihi kwa kiwango gani. Lakini tunakwenda mbali zaidi tuone kwamba sasa tukienda kuchukua pisifera alafu tukaichavusha kwenye tenera, je, wale watoto tunaowapata ambao tunaita hybrid wanakuwa wanakwenda na asilimia ngapi? Ili tuweze kufika mahali kwamba tukishaongeza ile asilimia za kwenda kwenye miche baba, tunazitumia sasa kuanzisha kitalu ambacho kitakuwa na hii miti ya pisifera ambayo ni shida kuipata, ni dume.
Ambao ni dume. Inaweza kuchukua muda gani?
Kidogo kuna njia mbili. Tunapokuwa vizuri kwenye teknolojia zetu tukaenda kwenye hii tunaita molecular biology, tunatumia DNA fingerprinting, itapunguza idadi ya miaka kufanyika hata kwenye miaka 5 6 tukawa tumeshapata bloku yetu ambayo inafanya vizuri kwa hili. Lakini tunapokwenda kwenye hii njia tunayokwenda ambayo tunaita ni conventional breeding, kwa kweli huwa inachukua muda mrefu, kwa sababu ili ufikie ile tunafanya kitu kinaitwa back crossing. Unaenda unachavusha, unapata zile tenera, unaichavusha tena kwa kupitia kwa yule baba, unaenda hivyo hivyo. Tunaenda mara nyingi sana mpaka tupate ile percentage inafika 97 na point. Hiyo hii inakwenda sana, inataka uende generation 12, 9 mpaka 12. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni kubwa. Lakini sisi tunachofanya sasa hivi TARI iko makini. Tunahakikisha kwamba tunahama kwenye hii conventional breeding kwenda kwenye ile molecular breeding ili kuweza kufupisha muda wa huu uchavushaji ili tuweze kufikia malengo.
Dokta, asante kwanza kwa elimu hii ambayo unaendelea kunipatia na kuwapatia watazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Lulu. Mimi kuna kitu kinaniumiza kichwa hapa. Nyinyi mnatengeneza mbegu hizi za kisasa, lakini mkoa wa Kigoma na wenyewe wanatengeneza. Tukirudi kwenye masuala mazima ya hali ya hewa ya Tabora na hali ya hewa ya Kigoma, ni rahisi kiasi gani kuchukua mbegu iliyozalishwa hapa Tabora labda ioteshwe mkoa mwingine, ama kitaalamu inaweza ikawa na madhara yoyote labda?
Kwanza hofu yako ni ya kimsingi na inatija, japokuwa sisi watafiti tulishakwenda mbali na kutatua hii hofu. Ni kweli kuna miti mingi ilikuja kwa maeneo mbalimbali ambayo yako katika mkoa huu wa kwetu wa Tabora, maeneo ya Kaliua, lakini hata kule Kigoma. Na kilichojulikana ni kwamba ile miti iliyotoka nchi za nje, ukienda kama iliyokuja kutoka Nigeria na maeneo jirani, ufanyaji wake umekuwa sio mzuri. Kwa sababu cha kwanza haifanyi vizuri kwenye mazingira haya, haikutengenezwa kwenye mazingira haya. Lakini hizi ambazo tunafanyia kazi sisi tayari zimeshafanya vizuri kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na tunaangalia sana hii kuangalia zile nyuzi za latitude na longitude. Ukiangalia huu ni ukanda ambao ni ule ule. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwamba kwanza hatupeleki michikichi eneo ambalo ni jipya. Na kama tunapeleka jipya lazima tufanye tafiti zetu zitujiridhishe kwa hali ya hewa, tukimaanisha kwamba joto, wingi wa mvua na udongo. Ukishakuwa na takwimu za kutosha unaweza ukapeleka popote. Kwa hiyo tumezunguka na kujiridhisha kwamba maeneo haya hakuna tatizo. Na utaangalia kwamba zipo mbegu ambazo tumezizalisha kule, zimezalishwa Kigoma, lakini tumekuja kuzifanyia kazi pale Tabora kwenye kituo chetu cha Tumbi. Inafanya vizuri sana. Kwa hiyo nini tunachokifanya sisi watafiti ni kuhakikisha kwamba tunaangalia tabia iliyopo ikoje. Tukiangalia vitu vikubwa vifuatavyo. Kwanza ni temperature, joto, lakini tunaangalia mvua ziko kwa wingi kiasi gani na zinakwendaje, ile distribution yake inanyesha lini, inakoma lini, lazima tujue hivyo. Lakini pili, tunaangalia ule udongo ulioko pale ni wa aina gani, unaruhusu hii miti yetu kufanya vizuri. Lakini vile vile huaga kwa hii miti inapokuwa michanga ndio inahitaji huduma ya karibu. Ina maana kwamba kuangalia, je, lile shimo lako linaandaliwaje? Tunaweka mbolea ya samadi kiasi gani? Tunaweka mbolea za viwandani kiasi gani? Ule mtu unapokuwa umepata matunzo yote kipindi cha awali, hivyo hivyo unakwenda mpaka hadi unapokuwa mkubwa unazaa vizuri. Kwa hiyo tuwatoe hofu wakulima na wadau wa michikichi hapa Tanzania kwamba wapokee kwa moyo wa dhati mbegu zinazotengenezwa hapa TARI Tumbi, Tabora, eneo la Kaliua au kule Tanganyika, kuwafikia hata kama ni Pwani, hata kama ni Morogoro, wachukue kwa moyo mmoja, inafanya vizuri. Tumeshafanya tafiti za kutosha na tumejiridhisha kwa hayo.
Na hata zinazotoka kule Kigoma zikaja huku, kitu ni kile kile.
Mkurugenzi, sasa zungumza na wakazi wa Tabora, watarajie nini?
Kwanza mwishoni mwa mwaka huu wa kiserikali tutakuwa tayari tuna mbegu milioni 2. Lakini hii kazi ya mbegu inapopatikana haiendi moja kwa moja kwa mkulima, na hatuvuni kwa siku moja. Uvunaji umeshakwambia unaendelea. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na halmashauri. Kadri tunavyovuna tunapeleka kule halmashauri, wanaziotesha kwanza kufanya ile pre-germination, ambayo pre-germination ile yenyewe inahitaji miezi 3. Lakini ile tunapopata vile vimiche vikiwa bado ni vidogo, vile pre-germinated seed vinakwenda vinahitaji miezi 6 kutunzwa kwenye vitalu, kitalu cha awali na kitalu kinachofuatia. Kwa hiyo kuna hiyo miezi ambayo tunakwenda nayo, lakini baada ya hiyo miezi 8 iliyopo hapa mbele yetu, wakulima watakuwa wanaendelea kupata hizi miche bora.
Mkurugenzi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu alikuwa mkurugenzi wa TARI, na umeweza kusikia mengi kutoka kwake kuhusiana na kile ambacho TARI wanafanya katika mkoa huu wa Tabora.
Barikiwe.
Na sasa moja kwa moja tutakwenda kuzungumza hapa na mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri hii ya wilaya ya Kaliua, Bwana Shabani Maziko, ambaye yeye ni afisa mazingira. Atatuambia pengine nini mkakati wa wilaya mara baada ya kupokea mbegu hizo, wananchi watatumia njia gani kuzipata, lakini kama watatoa elimu kwenda huko kwa wananchi ama itakuwaje? Tafadhali ungana nami tuzungumze naye aweze kusikia yapi anayoyazungumza. Tumesikia maelezo mazuri kutoka kwa wenzetu TARI, lakini nataka kufahamu ushirikiano wenu nyinyi halmashauri na TARI katika uzalishaji wa mbegu hizi za chikichi umekaaje?
Ni kweli kwa juhudi sisi kama halmashauri tunaonyesha ushirikiano mkubwa kuhakikisha mbegu hizi ambazo tunazoletewa tunazitunza vizuri kwa kushirikiana na idara ya kilimo kwa maana ya msimamizi wa kuhusiana na chikichi, maana kuna ambaye yupo ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kusimamia zao la chikichi.
Mkishapokea mbegu katika halmashauri zenu, mtatumia utaratibu gani kuwafikishia makundi yaliyolengwa na wananchi kwa ujumla?
Ndugu mwandishi wa habari, hadi hivi sasa tunavyoongea, mbegu ambazo zinazalishwa kitaalamu aina ya Tenera, tumepokea mbegu ambazo ni 23,000 ambazo tayari zipo kwenye greenhouse kwa maana ya kitalu ambalo tumeshaandaa kwa ajili ya kukuzia ama kuzalishia hizi mbegu zinazokuwa zimetolewa kwenye hii hatua ya mwanzo. Hatua ambazo tunazozichukua ni namna gani hawa wakulima na watu mbalimbali zinawapata mbegu hizi. Tunahakikisha kwanza kabisa tunawapa elimu bora ambayo inaenda kuwasaidia kuhakikisha wanatunza mbegu hizi ama miche hii wanapokuwa wameipata, na kuhakikisha wanaepukana na mbegu wanazoambiwa kwamba hizi ni mbegu za chikichi, hizi ni mbegu bora. Tunawapa elimu wakielewa kabisa kwamba kampuni inayozalisha mbegu bora ni taasisi ya TARI na sio watu wengine. Lakini jambo la pili, makundi mbalimbali, taasisi mbalimbali, na ikiwa ni pamoja na kampuni kama vile vyama vya AMCOS ambavyo na vyenyewe vinapokea mbegu hizi, tunawafikia na wao kwa kuwapa elimu ambayo ni ya kutambua kwamba hizi mbegu ndiyo sahihi na mbegu ambazo zinafaa kwa ajili ya uendelezaji na uwepo wa zao hili bora kabisa aina ya chikichi, aina ya Tenera.
Kutoa elimu ni hatua moja, mnawafikiaje wakulima? Elimu hizi mnazitoa kwa njia gani?
Tunashirikiana kwa kushirikisha idara ya kilimo, na idara ya kilimo imeshajipanga kwa mpango madhubuti wa kuhakikisha wanatumiwa wale maafisa ugani wa ngazi ya kata, ili kuhakikisha wale maafisa ugani wa ngazi ya kata wanawasimamia hawa wakulima kuhakikisha hawapotezi mbegu na hawasababishi miche kufa. Na vivyo hivyo tunathibitisha kabisa kwamba kwa uhalisia na maono makubwa ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri wa kilimo na naibu waziri wa kilimo, pamoja na jitihada kubwa za Mheshimiwa mbunge akishirikiana vizuri na mkuu wetu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa mkurugenzi pamoja na mkuu wa idara ya kilimo kwa maana ya Daiko, Tunahakikisha mbegu hizi tunazipokea na zinaenda kuleta mabadiliko makubwa ndani ya nchi yetu.
Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu alikuwa ni mwakilishi wa mkurugenzi katika halmashauri ya wilaya hii ya Kaliua, Bwana Shabani Maziko, ambaye pia ni afisa mazingira. Amezungumza mengi kuhusiana na namna ambavyo halmashauri watakwenda kusaidia kupeleka elimu, lakini mbegu hizi ziweze kufikia wananchi kwa urahisi. Tutakwenda sasa kuzungumza na Bwana Gilbert Temba, huyu akiwa ni mchavushaji mkuu wa TARI hapa Tumbi, ili aweze kutuchukua na kutuonesha namna ambavyo wanafanya zoezi zima la uchavushaji na muda gani unatumika, lakini changamoto ambazo wanakutana nazo. Tafadhali ungana nami ili uweze kusikia mengi kutoka kwa Bwana Gilbert Temba katika eneo hili la mkoa wa Tabora.
Sasa ili kuweka chavua zetu pollinate ua letu, tunachukua ule unga unga ile, yani pollen ile, tunachukua uwiano wa 1 kwa 4. Maana yake kama nikichukua kijiko kimoja cha pollen na vijiko 4 vya poda hii za watoto, Vaseline baby powder. Ni ambazo kutumia poda za madukani hizo ili kuongeza wingi, kwa sababu chavu zetu ni chache sana na miti iliyopo ni michache. Ukisema tutumie pollen zenyewe bila kuchanganya na poda ni haziwezi kutosha. Tuweke kwenye kifaa chetu kinaitwa pollination tube, chupa fulani hivi. Najua mnaelewa pollination tube. Tukija mzee tunakagua ua letu kama ishachanua, kwa sababu hizo chanua kwa pamoja zote kubwa kama hilo hapo, kuna maua labda 1500, 2000 na kuendelea. Hasa mara nyingi huwa hayachanui kwa pamoja. Hiyo ilikuwa ni kazi ya kiasi kuja kukagua. Tuta limechanua moja, tutatoboa hapo, tuna pollinate ua zima. Alafu baada ya pollinate tunachukua plasta yetu tunaziba. Nia mazuri ya kuziba ni kuzuia mdudu, upepo na vitu vingine visiingie, especially pollen kutoka mti ambao hatuhitaji.
Maana hili ni ua la kike ambalo liko hapo sasa.
Tunaondoka. Hilo ni ua la kike linachavushwa, ndio maana yake.
Na inachukua muda gani hii?
Hilo inachukua miezi 5 mpaka 6 kukoma, kupata utunda kabisa ulokomaa na kuiva.
Kwa mfano tukitaka kuangalia lile pale, hebu tulitizame hili, tulitizame hili hapa. Kwa mfano hili tayari limechavishwa.
Limeshachavushwa.
Hili lina umri gani hili?
Hii kwa haraka hapa tayari na miezi 4.
Miezi 4. Kwa hiyo tunajumlisha na ile 6 ambayo ni ya kwa ajili tu ya uchavushaji ama imejumlishwa.
Ayo kuanzia mwanzo kutengeneza huu hapa kukomaa na kuiva na kutolewa inaenda miezi 5 mpaka 6. Kwa hiyo hapa sasa hivi baki kama miezi 2 hivi tulivune.
Kwa hii tafsiri yake sasa ni ile ambayo nyinyi mlishaiweka kama kwenye hatua ya mwanzo, inakuwa itakuwa hapa ni miezi 4.
Tumeshachavusha. Ndio maana yake. Utaona kuna pamba zimebaki huko tulikuwa tumefunga kwa ajili ya kuzuia wadudu na vitu vingine.
Na kwa tafsiri hiyo sasa maana yake hii ina umri wa miezi 4 toka mlivyolitengenezea, na linatarajia kutoka baada ya miezi 3 mpaka 6.
4. Yes. 5 mpaka 6. Baada ya kuchavusha na kuonekana mkungu wetu umeshakomaa na kuiva, tutauvuna, then tutauweka chini au store mpaka utakapovunda, kiasi kwamba nikiutikisa hivi hizi mbegu hizi zinajiachia zenyewe. Alafu nitachambua moja moja kutofautisha uchafu uliopo na mbegu yenyewe halisi. Nitaweka kwenye jaba la maji au ndoo, inategemea na wingi, na kuziweka kwa muda wa siku 7 ili zilainike. Zikishalainika design zile pale, tutapeleka kwenye mashine kwa ajili ya kumenya na kupata mbegu. Alafu tutazianika, then zitakuwa mbegu zetu tayari kwa ajili ya kupeleka shambani kupanda.
Toka mmeanza nyinyi mkakati wa kufanya hiki mnachokifanya, mna muda gani sasa?
Tulianza rasmi mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 11 mpaka sasa hivi almost tuna mwaka mmoja na mwezi mmoja masikosei.
Lakini nataka kujua haya matunda yanayoonekana kwenye hili shamba mpaka sasa ndo matunda ya kwanza ama pengine kuna ambayo mengine mmeshavuna?
Kwenye shamba hili tulisimama sasa hivi hapa, haya matunda ya kwanza.
Na mna mashamba mangapi?
Na tuna mashamba almost 8 ambayo tunafanyia kazi.
Na mmeshaivuna tayari ambazo mmeshapata mbegu labda mna vitalu mna nini?
Tumeshapata mbegu mpaka sasa hivi tumeshavuna gunia 7.5 kutoka hapa Kaliua, na tuna vitalu vingine vipo kituoni kule, na kitalu kingine tumekiweka jana, tumepanda mbegu 23,000 pale halmashauri ya wilaya ya Kaliua, kuna mbegu ziko pale. Na pia tuna mpango kupanda katika kijiji cha Usindi kama mbegu 100,000
Kwa kipindi cha muda gani?
kwa kipindi cha miezi 3 ijayo kuanzia sasa.
Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, tuko naye hapa Bwana Gilbert Temba, huyo akiwa ni mchavushaji mkuu kutoka hapa TARI Tumbi, za kusikia mengi kutoka kwake, namna ambavyo taratibu zote na hatua zote ambazo zinapitiwa ili kuweza kupata tunda kama hili, lakini malengo yao makubwa wao ni uzalishaji wa mbegu na kuweza kusambazia wananchi. Lakini nataka kujua Pia katika hili eneo kuna miti mingine ni mirefu, mingine ni mifupi. Hii nayo ni aina ya mbegu ama inakuwaje? Na tukatembea kidogo, kwa sababu kwa mfano mti kama huu hapa.
Inategemea na umri, imepishana kwa sababu ya umri. Kuna mikubwa, kuna iliyowahi kupandwa, mingine ilichelewa kupandwa. Kwa hiyo hii mirefu iliwahi kupandwa.
Na hii miti mlipanda nyinyi ama mlikuta tu?
Tumekuta tu ni miti ya shamba la wakulima, tumewakodishia, tumetukodishia
Mmeliomba kwa ajili ya kufanya shughuli za uchavushaji.
ya kufanya shughuli za uchavushaji. Uchavushaji. Ndio.
Sasa haya maua ya kike mnayagunduaje, lakini ni adimu ama inakuwaje?
Maua yake sio kwamba ni adimu. Shughuli ni issue ni kwamba kila linapochomoza twalifanyia kazi. Ndio maana mara nyingi unakuwa huyaoni, utaishia kuona mifuko tu. Yaonekana kwa swali pili la kwanza uliuliza hivi utajua hili jike au dume. Inatofautiana. Ua dume lina kitu kama vidole design hapa. Unaona hivi.
Hilo ndo dume.
Ili ndo dume ili ni ua dume. Sasa ua jike halina hii.
Inakuwa tofauti.
Liko tofauti.
Na kwa mfano kwenye mti kama huu, mbona haya ni nini? Haya hii haina kazi
Hizi hazina kazi kwa sababu ingekuwa ni PC, hapa ni dura. Ingekuwa ni pisifera hizi tungezitumia usingezikuta kwa sababu ni poli tunazitafuta chavua kwa ajili ya kwa sababu ya dume.
kwa maana ya dume. Sasa zenye hii dume ni adimu na yenyewe
Dume ni adimu sana. Unaweza kuta wewe labda mkulima una miche 500 ya michikichi usipate dume kabisa, au ukawa na miche 500 ukapata dume iko moja tu. Kwa mfano hapa Kaliua michikichi dume tunayo haizidi 10 Kaliua nzima, wilaya nzima ya Kaliua.
katika mashamba yote. Kwa nini ni adimu?
Pisifera. Pisifera ni adimu kwa uelewa wangu binafsi, nahisi ni kwa sababu ile mbegu haina, yani haina mbegu ndani, ni nyama tu yenyewe. Nahisi hivyo, ndio maana zinakuwa adimu.
Ndio. Katika hili shamba tuna mna dume.
Tuna dume moja liko mita ile pale, tunaweza kwenda kuicheki
Liko wapi? Hebu tuende tukacheki. Kumbe haya mambo bana ni kitaalamu kabisa.
sana.
Na sasa nataka kujua pia unavyosema ili uzalishe, mna uhaba wa hili dume, si ndio?
Ndio.
Miti ya dume. Mnaweza kuzalisha dume?
Miti ya dume. Kuzalisha dume tuko kwenye mchakato kucross ili tupate dume. Hiyo tunachia wataalamu wetu zaidi, mabrida wetu.
Bado mnaendelea kuchunguza.
Bado tunaendelea kuchunguza jinsi ya kupata madume mengi. Kwa sababu hii tulionayo ipo siku atakufa, hatuna madogo.
Sasa hii inakuwaje sasa?
Tutasubiri wataalamu wetu kwenye uchunguzi sasa hivi, waje kwenye mchakato wa kutafuta jinsi ya kupata.
Ndio wanaangalia. Na maeneo mengi yanakuwa kunakuwa na hiyo dume ndio michache sana.
Sana maeneo yote, sio mengi, maeneo tuseme yote ni kama madume ni adimu sana. Kwa mfano kule Tanganyika wana miti miwili tu ya dume Tanganyika, wilaya nzima ya Tanganyika.
Peke yake. Huu ndio
Huo ndio mti wetu Pisifera ambao tunaita mti dume.
ambao ni dume.
Kwa ajili ya kuvulia poleni, chavua.
Kwa mfano kabla haujaona kabla haijaanza kutoa haya maua yake, unaweza ukaugundua bila kuona maua.
Kiukweli ndugu mtangazaji, huwezi kugundua kama ni Pisifera au la, ni mpaka itoe matunda ya komaa hivi vizuri afu ndo ukate utajua. Kwa sababu hata nani hizi dura wakati ni changa ukikata haina mbegu, mbegu huwezi kuona mbegu. Ndio watu wanasubiri ikomae kabisa hivi afu ndo ukate uangalie. Utakuta haina mbegu. Kwa hiyo kama haina mbegu kabisa, hiyo ndio Pisifera ambao ndio mti tunausema kama mti dume.
Zoezi zima hili la uchavushaji lina kipindi maalum, labda kipindi hiki ndo tunafanya shughuli ama ni kipindi chochote tu?
Kwa ufupi ni kwamba hivi tunafanya throughout the year, ila sana sana kuanzia miezi ya 10, 11 na 12 ndio huwa yanatoka mengi kwa wingi kwa sababu ya ile joto wakati mvua zinajiandaa kunyesha.
Wananchi waanze kutarajia matunda haya lini ya hizi juhudi zenu?
Kwa sasa hivi mbegu zinapatikana na kitongoji pia miche ipo. Tutasubiri utaratibu maalum, tutagaia wakulima bure miche.
Unawaambia nini wakazi wa Tabora?
Wakazi Tabora bwana, naambia bwana walime michikichi kwa wingi sana. Waje kituoni kwetu, wawasiliane na sisi, mbegu zipo, miche ipo, watapata bure na pia utaalamu na tutawaelekeza pia jinsi ya kuzilea.
Na mtazamaji wetu wa ITV sana, katika kipindi hiki cha Shamba Lulu umeweza kusikia mengi kutoka kwa Dr. Emmanuel Mrema ambaye ni mkurugenzi wa TARI hapa Tumbi, lakini vile vile tunaweza kumsikia mtaalam huyu ambaye ni mchavushaji mkuu kutoka TARI eneo hili Bwana Gilbert Temba. Wametuletea masuala mengi kuhusiana na swala zima la uchavushaji na namna ambavyo wanapata mbegu na mipango yao kwa wananchi wa mkoa huu wa Tabora. Na mtazamaji, basi kufikia hapo sisi hatuna la ziada kutoka katika moja ya shamba hili Mahususi kabisa kwa ajili ya uchavushaji hapa Tabora Kaliua. Langu jina ni Jacqueline Slem, na kwa niaba ya timu nzima tafadhali endelea kufuatilia ITV, na hiyo ndiyo Shamba Lulu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.